Tulishaenda kwenye ndoa moja, nisitamke huo usharika na hilo kanisa. Tukakuta mwinjilisti bwana. Wadada walikuja wale wanaosindikiza ile ndoa, sijui mabega yao yalikuwa wazi. Sheria yao hakuna kuingia. Kwa hiyo wakawamwambia kwanza bibi harusi naye mabega yalikuwa wazi. Hey. Akaenda akamwambia hapa hamuingii kuanzia bibi harusi na hawa si ma medicine, si mnaitaga medicine kwa chichopo kwa medical kwa njichopo njema nyapo ma. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, sielewi kama ni medicine au ni medical. Shanichosha, ngoja ninywe maji kwanza. Unajua alimzuia bibi harusi, alizuia wale mabinti. Bwana harusi amebaki ameshangaa, jasho linamtoka. Bibi harusi amelia mpaka ile poda yote imeisha. Na sisi tulikuwa wachungaji na watumishi wachache ambao pia tuna ufamilia na hilo na hiyo ndoa. Tukaenda tukakuta ameshamwambia mchungaji ambaye anapaswa kufunga hiyo ndoa, hakuna haja, wamekosea, anaropoka. Oh my God. Mama mmoja akaja akasema, lakini sisi idara ya wanawake, mama mwenyekiti wa kina mama, lakini idara ya wanawake tulishasema inawezekana ikatokea tatizo kama hili. Tulinunuaga mitandio meupe mizuri sana, ile ya chekecheke mizuri. Kwa hiyo tuna mitandio mwinjilisti, kama imetokea dharura kama hii, wavae hiyo mitandio waingie kanisani. Kwa hiyo akaja yule mama akatusaidia. Ni mama mtu mzima, ana hela, ameingia na gari ya milioni 300 hapo nje. Mwinjilisti hana bodaboda. Hebu pigeni makofi yanayoeleweka kwa watu wenye roho nzuri. Jamani, mimi nawaombea watu wenye roho nzuri, Mungu awabariki. Wako wapi watu hapa wananielewa hapa? Haleluya. Mwinjilisti amekaukiwa, sura imepinda, hiyo suruali yani iko hivi haieleweki. Na mimi roho nikaangalia, nikamwangalia kiatu kimeenda hapo, nikasema na bado. Sio kwa roho mbaya kiasi hicho. Sio kwa roho hilo eti jamani, eti. Siku ya mtu ambaye ni ya muhimu namna hiyo, kwa nini usimsaidie opinion? Hii umekosea, lakini tunawezaje kufanya njia nyingine? Kwa yule mama akaja akamwambia, oh my God, sasa utaingiaje hivi? Unajua tena jamani, unajua hizi sura za kutengeneza alafu zikingolewa, inageuka maganjo. Anakuwa mahame. Sio hivyo tu, inakuwa magofu. Bwana harusi kwenda kumwangalia, anamwambia, ni wewe. Yaani haelewi tena kama ndio yeye. Yule mama naye akatusaidia, sema samahani, mimi na mtu ambaye ni mama ya kisekativu, kuna mtu ananisaidiaga saluni, ngoja nipigie simu mara moja aje na vifaa kidogo, maana tumechanganyikiwa. Na mchungaji ameshavaa na joho naye. Na mwinjilisti anaenda pale kwenda kutia sasa sumu. Najua kuna wakaanga sumu yani. Yaani anakuacha nje, unafikiri ameenda kukusaidia huko ndani, kumbe ndo kaenda kukumaliza. Unajua mchungaji ni dharau, hata mama fulani amekuja, ameshakuja kuingilia mambo ya kichungaji, sio mama nini. Huyu inabidi hata kwenye baraza aondolewe ujue. Yule mama akamuita Saluni Express, wakaja haraka, wakaja wakapiga sasa hiyo Sadolin sasa. Na mimi nikamwambia yule dada yangu, fanya hivi haraka haraka upigwe hizo rangi haraka haraka. Akamaliza Piga mdomo rangi ya Sadolin, kila kitu ikatokea hapo sawa sawa. Hebu punga mkono. Wakakoro paint. Walipomaliza kukoro paint, akatokea mtu sasa, bibi ana meremeta. Akakutana na mabingwa wa ndoa Kurwa pamoja na mama na mchungaji na wataalamu wa ndoa. Kurwa akifika hapa, umeshachelewa, kwa hiyo tafadhali. Haya, unamkubali huyo au unaleta matatizo? Sema kwa sauti.
Rudia tena, sema kwa sauti. Hebu punga mkono. Kwa hiyo tukaingia, wakavaa ile mitandio, wakapendeza, ikaonekana kama ni fashion nzuri, wakasolve ile problem ikaisha. Tulipotoka nje tukamwambia yule mama, tunakukaribisha ukumbini. Akasema leo sitaweza na nini na nini. Lakini baadaye wale maharusi kabidi watafute zawadi nzuri kabisa. Nafikiri waipeleke kwa nani? Kwa mwinjilisti. Wakaipeleka kwa yule mama, na kitu cha ajabu akaja akawa mama yao. Alafu yule kijana aliyeoa ni daktari bingwa aliyekuwa anaoa, na mtoto wa yule mama anafanya internship kwenye hospitali ambayo yule daktari yuko pale. Akamsaidia mwanawe akafaulu, akamsaidia mpaka akawa daktari, akaja akamsaidia baadaye mtoto wake akamfanyia scholarship akaenda kusoma, na sasa ana PhD, na bado ni family ilianzia kwenye mtandio. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wakati unatoka kwenye moto anakupukutishia huko, ukitaka ukitoa kichwa rudi huko, ukitaka rudi huko, hey, rudi huko. Jamani, tuafa, tuacheni. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Fikiria wengine kwanza, tanguliza wengine kwanza. Aitakaye nafsi yake ataipoteza, na aipotezaye nafsi yake ataipata. Unajua wote, yule mwinjilisti nayeongea habari zake leo sio mwinjilisti tena kwenye hiyo diocese. Alishaacha utumishi, alishaharibikiwa. Na mimi nikamuona ameharibikiwa, ameondoka, sijui yuko wapi, akaenda kwa mara nabii, mara mtume, mara hivyo, sasa hivi hivyo. Nafikiri sasa anatisha gongo huko. Nikamwangalia mwisho wake, nikasema machozi mengine unaweza ukaliliwa na machozi kama hivi ya mchungaji Kimaro au labda mamenimeni walioko hapa, machozi mpaka poda ishe, machozi mpaka bibi harusi poda imeisha, hiyo itakuacha.